Unatumia sababu ndogo tu kwamba duniani bei imeshuka. Sasa kushuka kwa bei duniani huambiwi shilingi ngapi. Inawezekana duniani bei imeshuka tu shilingi 100, lakini huku korosho inashuka kutoka 3000 mpaka 1500 kwa mfano. Kwa hiyo unaona serikali yoyote makini na yenye nia njema na watu wake haiwezi kuacha mfumo wa namna hiyo wa soko huria. Sasa mimi niseme nia ya Mheshimiwa Rais moja na ya kwanza ambayo imetimia ni kufanya mkulima wa korosho apate bei itakayomsaidia kumudu maisha yake. Kwa hiyo hiyo nilikuwa azma ya kwanza, na leo mimi na furaha kukwambia sisi tunaona tumeitimiza licha ya changamoto nyingi zilizojitokeza hapo katikati, lakini mkulima amepata bei yake nzuri walau tofauti na bei ya kunyonywa ya 1500, na changamoto za kuchelewa kulipwa zilikuwepo kwa sababu pia mkumbuke sisi ndo Watanzania na azma ya serikali yetu huwezi kuchezea hela ya umma. Kwa hiyo huwezi tu ukasema kwa sababu tumeamua tunalipa wakulima wa korosho basi unaenda kurundika maburungutu ya hela, kila anayekuja anachukua anaondoka. Haiwezekani. Kwa hiyo lazima tuhakikishe kwamba korosho yako hii, na mnafahamu kama ninavyosema, tuwe wazi tu, zao la korosho liliingiliwa sana. Mtu ananunua 1500 afu anataka akauze 3300. Haiwezekani. Kwa hiyo serikali iliweka msimamo. Kama wewe ulinunua kwa kumnyonya mkulima, si ndio unaitwa nani huko? Nani anatoka Mtwara hapo? Anaitwaje? Kangomba. Sasa wewe ulishamnyonya mkulima kununua kwa 1500, alafu unataka uje uiuzie serikali kwa 3300. Haiwezekani. Kwa hiyo tuliweka msimamo kwamba ahadi ya Mheshimiwa Rais iliwahusu wakulima moja kwa moja.